KTN News, Mombasa County.
Meanwhile, Deputy President William Ruto and his allies have now waded into the burning land question of the coast region and now want the Ndungu land report implemented. They say this is the only way to deal with land injustices at the coast region. The leaders also took a swipe at ODM leader Raila Odinga, accusing him of abandoning the region that overwhelmingly voted for him. Jeff Kirui with more.
Deputy President William Ruto's quest to conquer the coastal region voting bloc continues, the DP holding a series of meetings in the region. And it is here that Ruto and his brigade revived the thorny land issue.
Kuna watu wameishi uskwota miaka yao yote. Babu zao walikuwa maskwota, wao wenyewe ni maskwota, watoto wao ni maskwota, na wajukuu wao wako hatarini kuwa maskwota. Ndio tunasema safari hii ni lazima tutatue matatizo ya Kenya kikamilifu, yakiwemo matatizo ya ardhi hapa Pwani.
His allies calling for the implementation of the controversial Ndungu land report as a way of dealing with historical land injustices. They accused ODM leader Raila Odinga of abandoning them.
Alikuwa ametembea hii pwani akituambia atatulindia mashamba yetu na kilicho chetu kitapatwa na mpwani, na tatizo la miaka na vikaka kuhusu ardhi litaisha mikononi mwake. Alikuwa na serikali nusu kwa nusu. Alichokifanya ni kututia uchungu zaidi.
Na kama ni lazima uzungumzie historia ya wapwani, basi zungumzia historia ya ardhi ili tukueleze wezi wakubwa ni nani unapozungumzia kuhusu ardhi ya wapwani.
Raila is not the reformer. Mliambiwa Raila at the last years of his reforms betrayed the cause ya Wakenya. Raila ametusaliti. Huyu baba ni babu aliochoka, na sisi hatuna haja tena kama wapwani kukodisha ukombozi. We do not need Raila to fight our liberation. Hata Aisha Jumwa anaweza kupigania liberation yetu.
The political rivalry between DP Ruto and Raila Odinga reached fever pitch. The two are viewed as frontrunners to succeed President Uhuru Kenyatta.
Hiyo wazee wote, wengine wanajiita katikati, watermelon, wengine hawajijui, watawezana na huyu kijana kweli?
Amejaribu kukwea mlima sababu amechoka, umemshinda, na huo mlima hakwei na hakuna mahali anaenda, na akijaribu tutamwaga maji aanguke.
Jeff Kirui, KTN News.
Right.